Coast General na hata hizi facility nyingine, nimeambia ya kwa kila mtoto anayemtibu, sisi kama serikali ya kaunti, ile ile pesa yenu mnaolipa parking na mengine, ile ile fedha tutairegesha katika ile hospitali ili hospitali zisikose dawa na mambo mengine. Oh, asiyeweza kumshukuru. First and foremost, I want to appreciate and I want to express not only on my behalf of the people of Mombasa, on behalf of the neighboring counties who coincidentally contribute about almost 60% plus of those who use but more so to Mama. You have truly inspiration to many, and I can assure and I hope that whoever is listening to me, this is the kind of love that we need. Future generations, for purposes of nothing else. Give back to you. That is what the definition of true love is. And you have truly been able to give us your son who has been able to do this, Muhsin. And Mama, I want to say a big We had dinner yesterday. I was unable to stay because of the floods and everything. My apologies, I was unable to stay for that dinner. But let's just get there. We had an incident that happened, but to be with you because I was only told that you're the son father as someone who was able to help. And today we are here having worked together with his son to be able to do something as marvelous as this. Ours is just to pray for the entire family. Dr. Mwangi, I know we met in person. We were introduced by someone who doesn't love giving speeches, but he told me that if he was to be given enough money, he can make a speech. I don't want to mention his name, because then I know it will cost me from here. When we met, I remember telling you that I will be a person who honors my word. And I think you can be my word in everything that we have committed with yourselves. The Equity Foundation So this is a partnership that has been three-way. Government of Mombasa through Coast General Hospital. Now, this is going to be a pediatric emergency. Allow me now to be able to speak in Swahili so that my people can be able to understand me. Hii samahani, mwafahamu kidogo ama sana? Mamangu hapa moja asema yafahamu kidogo. Naomba nizungumze kwa Kiswahili ili kila mmoja aweze kunielewa. Hii itakuwa ni sehemu ya hospitali ambayo watoto wadogo walioletwa katika hospitali kupitia mambo ya emergency na mambo ya accident wasiweze kuchangamana na watu ambao kwamba ni watu wazima. Wengine. Hata sasa hivi tunazungumza na wafadhili wetu hawa hawa, tunazungumza ule waweze kutusaidia, lakini hatuwezi kuona.
Ni hapa hapa, CT scan ni hapa hapa, mambo ya hata kama kuna presheni zile ambazo kwamba zenye, lakini tutabadilisha. Kuweza kutibu watoto wa Kenya nzima. Lakini jukumu langu lile ambalo nikiamka asubuhi nahisi yale ambayo yako juu, na nimetoa amri watoto chini ya miaka 5 yoyote ambaye mzazi wake ni mwana Mombasa, hamna yoyote anayefaa kulipa katika hospitali za kaunti ya Mombasa. Na hatusemi ya kwa hili ni jukumu lile tunalipeleka kwa hospitali, kwa sababu Coast General na hata hizi facility nyingine nimeambia ya kwa kila mtoto anayemtibu sisi kama serikali ya kaunti, ile ile pesa yenu mnaolipa parking na mengine, ile ile fedha tutairegesha katika ile hospitali ili hospitali zisikose dawa na mambo mengine. Hapa katika hii hospitali hii tumeona idadi imeweza kuongezeka na hospitali zile nyingine zote, na waziri anatuambia ya kwa tangu nitoe amri ile hadi leo tumeona ya kwa takriban watoto 30,000, lakini zaidi ni kwa idadi ya watoto waloweza kupata matibabu tukilinganisha na miezi ile ile ya miaka iliyopita, ni idadi ya asilimia 30 imeongezeka. Inamaanisha ya kwa watu wako radhi, mtoto ni mgonjwa akae naye ndani ya nyumba, ikizidi sana ampatie ubani na mwarobaini, lakini watoto hawapelekwi hospitali. Hii inaonyesha wazi ya kuwa asilimia 30 ya watu wameregea na kupeleka watoto wao katika hospitali. Pia vile vile tumeweza kuleta NHIF cover. Tena mimi tulipofanya NHIF nilizunguka wodi zote, tena nilizunguka na nyinyi. Baadhi ya community health promoters nilizunguka na nyinyi wodi zote 30, na nikawaambia ya kwa hakuna ambaye ni mwana Mombasa serikali yake haitomlipia. Nataka kutoa tangazo, na tena nimeona mkubwa wa NHIF wa region yuko hapa. I don't know if he's around. I saw him around, the regional manager for NHIF. Hata yeye ni shahidi, tumelipa kile kipengele cha kwanza. Hivi tunavyoongea tayari kipengele cha pili kiko kwa process ya kuweza kulipa, kwa hivyo hatuna deni, tumelipa. Pia vile vile tumelipa supplier wa madawa, hatuna deni na supplier wa madawa, and I'm informed ya kuwa kuna dawa za milioni 50 mimi mwenyewe nilizi flag off kuhakikisha facilities zetu zote zina dawa ya kutosha. Sasa mimi nataka yale kuzungumza yale ndugu yangu Bezimba alozungumza, na hii kwanza nataka kuambia management ya hospitali, you have my support. Tayari tuko katika hali ya kuajiri madaktari na manasi zaidi wa hospitali hii. Kwa nini watu wangu hawakupatiwa? Ni kwa sababu hakuna ati sijui madaktari hawatoshi. Hii of hiring, kuajiri watu ambao watawasaidia. Ethics. I think, and I'm not saying that it is all doctors who are lacking this. Tatizo tuko nalo, we live in a world of social media.
Mmoja akifanya jambo lolote inakuwa sasa nurse mmoja akifanya jambo inakuwa ni hospitali nzima. CEO of Mombasa County. Na hii program will kutakuwa na feedback mechanism, kutakuwa na feedback mechanism. Ultimately, the people necessarily, and I'm repeating my issue of just services, but they need to be able to get quality services. Is to have a feedback mechanism that will be able to allow me improve service. Atakuwa na njia kwa upande wa elektroniki, kutakuwa na njia fulani na fulani kwa ndani ya county kuna mtu ambaye kwamba alifanya filfinyange, daktari fulani alipendelewa. I think that is most important. Secondly, na hii pia ni katika hali ya services, tutaenda kidijitali. We're going to turn our health facilities to be totally digital. That means from the time the patient walks in, we will be able to know that we have a patient who has been able to walk in. From the time they're going to be able to get services, I need to know at the triage place how long that patient lasted between getting into the hospital to the triage, from triage to seeing a doctor, from seeing a doctor to getting services, from getting those services, how long it took for us to be able to get laboratory tests being done. That is going to be able to curb all these problems out. We will go digital. And one of the facilities that is going to start going digital shall be Coast General Hospital. A call card. And I'm hoping that this will be able to be done by December. I've given the task to the CC to do this. Comes in, they get in a ticket, that ticket immediately gets reflected. I, as the governor, the CEO of the hospital, the CC, automatically what are the disease patterns that people are having and everything else. But more of Mombasa. And with those very many words, yes, I want to also reconfirm. And I have given a commitment. I have given a commitment that the hospital, and I've given them also a timeline that I'll be able to do this. I'm giving a challenge to experiencing a problem. Hapa sasa inakuwa ni tatizo kwa sababu matajiri na maskini Na jengine ambalo halihusiani na afya. Nimepeana amri kwa department program ya watoto wetu. Na naelezea tena, hii si basi fomu basari tutatoa kama basari kando, lakini we will have a government program, watoto ambao walofaulu katika mpangilio wao itawasimamia 100% katika shule ya sekondari, na kutakuwa na mpangilio ni njia gani ile scholarship itatangazwa karibuni na Department of Education, ile scholarship itakuwa ni vipi. Na hii scholarship narejelea tena, I do not have enough money for the whole of Kenya, so I will jealously guard the resources of Mombasa for the people of Mombasa. Hii itakuwa ni ya watu wa Mombasa, na Elimu Fund has been given directions and directives on how we can be able so that after those 4 years, na hiyo miaka ikiendelea, hawa watoto watakuwa tunawamonitor. Wewe mwenyewe mtoto baada ya mwaka mmoja miwili, mzazi ameamua hataki mtoto asome, haendi shule, mtoto kuolewa mapema. Mtoto akifika umri aolewe, lakini kutoa watoto pia tuweni kidogo na wenye mipangilio. Na tukimaliza hapo, ili watoto wetu, yule ambaye kwamba ni mtoto akipatiwa nafasi na serikali yangu ya Mombasa, nikaweza kufaulu licha ya kuwa mamangu alikuwa ni mwenye kukaanga samaki, mamangu na babangu walikuwa ni wenye kuteseka katika jamii hiyo. Tumeelewana, sio? Kwa hayo mengi, maybe it has not been said enough. I know that there's a that goes out to the employees of the county government of Mombasa. But if you have government of Mombasa, your number one fan is the governor of Mombasa. I applaud you for brightness inside of you. Get down. Shukuru na nyinyi pia muloweza kuja kwa hapa kwa wengi, na asanteni sana na muzidi kubarikiwa. Thank you very much.